Mwinjilisti,
Naam.
Jumapili sikukuona kanisani. Bila shaka ulifuatilia lile swala.
Ndiyo mchungaji.
Hapo ulifanya kitu cha maana. Kuna kitu kimoja. Hiki kijiji kimezungukwa sana na nguvu za giza. Yaani kuna nguvu za kishirikina ziko kwenye hiki kijiji. Bila kusimama Mungu, hiki kijiji hakuna atakayepona. Lakini naiona nguvu ya ukombozi, nguvu ya utisho iko ndani yetu. Mwinjilisti, tunapaswa kusimama imara, tujipange ili kukikomboa hiki kijiji. Huyu mzee Kizibo ni tishio hapa kijijini. Amekuwa wakala mzuri sana wa shetani.
Kwa hiyo sasa mimi unanipanga kila siku. Eh? Au hujui kwamba mimi na machunia? Eh? Na machunia ya mahindi, na machunia ya karanga, na machunia ya mchele. Eh? Huoni kama mimi hapa kijijini ng'omba? Naweza nikajichetua nikakupa hata junia tatu. Eh? Abe, hey, mimi nakwambia, njoo kwangu binti. Eh? Njoo kwangu ule maraha. Eh? Mimi ndo kijana unyama hapa kijijini, hakuna kijana mwingine.
Ni kweli we ni mzuri sana tu, lakini mimi sasa hivi kuwa na mpenzi kwa kweli, hapana. Labda kama unaweza kunivumilia labda hata wiki moja hivi nitakupatia majibu, sawa?
Wiki moja tu. Eh? Au na junia nikupe? Nikupe na junia. Usiwaze mimi si ya kujichotea. Mwaka huu tumeupiga. Eh? Nikupe. Eh? Nikuletee kwenu. Hawezi wakauliza. Mimi nakupa. Usiwaze, mimi ndo mwamba, sawa? Eh? Haujui kwamba mimi ndo mlembo la malembo la hapa kijijini? Eh? Haujui? Mimi ndo mlembo la malembo hapa kijijini, mimi ndo kijana handsome boy. Eh? Walembo la malembo. Eh? Wengi wananililia ila mimi tu nimeona ning'ang'anie kwako. Ng'ang'ania hizi nafasi za wachache wewe. Eh?
Kweli?
Eh, nafasi za wachache hizi.
Ila kweli unanipenda kabisa?
Sana. Wewe niko radhi hadi kutoa chuni unafikiri mchezo?
Basi nivumilie basi hiyo wiki hii moja tu nakupa majibu yako yote.
Moja. Ukifika kwangu umefika. Sawa? Ukifika kwangu umefika.
Hivyo lazima tusimame tukapambane naye kwa udi na uvumba, kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo, na Yesu lazima akaonekane katika hiki kijiji na wakatambue kuwa Mungu ndiye mwokozi wa maisha yetu. Bila shaka mwinjilisti hapo utakuwa umenielewa.
Nakuelewa mchungaji. Maana hata katika neno la Mungu linasema kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali ni katika ufalme wa ndani.
Tukimwita Yesu Kristo akashusha nguvu zake, malaika wakasimama kukizunguka hiki kijiji, hakuna kitu kinachoshindikana.
Kweli mchungaji, hata kuwepo atakayesimama, ujue sio Yesu tunayemwabudu. Nadhani baba mchungaji, hilo limeisha.
Lazima utukufu ukaonekane. Mungu kasimama katika haya maji yanayochuruzika, tunaenda kutangaza nguvu.
Amen.
Maana tukisoma katika ile Mwanzo, Biblia inasema Roho wa Mungu aliketi katika vilindi vya maji.
Haleluya. Huyo mzee si chochote, si lolote. Maana hata katika usiku nilipokuwa nimelala baba, kuna vitu Mungu alikuwa ananipitishia, kuna maono Mungu alikuwa ananipitishia. Kumbe Mungu ana makusudi katika kijiji hiki. Mchungaji, ninakuahidi mzee Kizibo atasarenda. Na hii vita tunaenda kuimaliza. Hii vita inaenda kuisha. Hii vita tunaenda kuifagia kwa jina la au mchungaji, tuende kanisani tukaimalize hii vita.
Kwa jina la Yesu.
Wewe, njoo hapa. Na wewe, njoo hapa.
Vipi?
Unachekecheka nini? Kaza. Umesha kupaka mafuta?
Nishawahi kupaka ya ng'ombe.
Takupaka ya silei.
Mimi na machunia.
Eh?
Nina machunia. Kijiji hiki nimeupata mpunga.
Wewe. Huyu nani?
Shosti yangu.
Shosti. Shosti.
Shosti eh?
Shosti yangu.
Shosti. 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 Geuka nyuma shosti. Geuka. Sawa, sasa sikiliza. Shosti.
Shosti yangu.
Unamjua Kitonga Wanaman?
Simjui.
Umjui? Kitonga Wanaman ndio mimi. Aka mpaka mafuta.
Kwa nakusikia tu.
Unanisikia? Mimi ndio mpaka mafuta. Sasa sikiliza shosti. Chukua hizi funguo. Shika.
Ya nini?
Shika, shika funguo.
Za nini?
Shika. Sikiliza. Nyosha na njia. Nyumba ya kwanza, ya pili. Nikukuta umeingia ndani mle.
Wewe. Jidanganye.
Kwa hili kosa uliolionyesha leo, mimi kama kiongozi wako nimeshapata namna ya kufanya, na utajuta kwa nini umefanya hivi. Nakwambia utajuta.
Mzee Kizibo, umeniita. Kama kuna kazi naomba unipatie nikaishughulikie mara moja.
Natogwa no hūgwene nakuchakūla. Gūlī gīkī wanigwa?
Nimekuelewa mzee wangu. Nitaikamilisha hiyo kazi kwa muda mfupi sana.
Dīmīlaga pye īmihayo īyo nakūwīlaga, nahene managa milīmo.
Kijana, imekuwa jambo la heri kukutana hapa. Kamwambie baba yako mambo anayoyafanya atakuja kujuta.
Kwani mzee wangu kafanyaje? Mbona mzee wangu anapaya kwenye hii sehemu? Kafanyaje mzee wangu?
Yashikilie maneno haya anayokwambia, mtakuja kunilaumu ukoo mzima.